Kuna wimbo mmoja wa taarabu una mstari fulani ambao huwa unasema kwamba wapendanao wakigombana, wewe shika jembe ukalime, na siku wakipatana basi beba kapu ukavune, ili uweze kuwa bize na mazao yako, usiweze kuwa bize na mahusiano yao. Let's say mimi na mpenzi wangu, wewe na mpenzi wako leo mmegombana, basi yule ambaye ni rafiki yenu hata karibu kabisa asiingilie hata kidogo, ashike zake lile jembe lake aende shambani alime, na siku mkipatana basi abebe kapu lake aende akavune. Ulikuwa ni msemo ambao unaweza ukaufikiria kwamba kwa muda huu aliogombana au amekuja kupatana kweli naweza nikawa nimeshastawisha mazao yangu, lakini haikuwa inamaanisha hivyo. Ilikuwa ina maana kubwa sana kwamba ukiona wawili waliokuwa wanapendana kiasi kikubwa, hawata wanapendana kawaida tu, wametofautiana, usiingilie mapenzi yao. Mapenzi hayaingiliwi. Walikokutania kama ni sokoni, kama ni msikitini, ni kanisani, sijui ni baa, ni barabarani, haukuwepo kati yao. Umekuja kuwa rafiki yao au umekuja kuwafahamu, wameshaanza mahusiano. Aidha ulikuwa unawafahamu kila mmoja hata kabla hawajawa katika mahusiano, lakini lile neno tu mahusiano, muunganisho na mahusiano umekuwa pamoja. Ndugu yangu, heshimu, kile ni kitu kingine. Tena watu ambao wanaweza wakalala kuanzia usiku mpaka asubuhi wamejifunika shuka moja, salute. Usiwaingizie maneno. Na mara nyingi sana ukiingiza sehemu kama hii maneno, huwa unakuja kudhalilika wewe mwenyewe, kwa sababu wanaweza wakamisiana, alafu wanakutana, wakishakutana unaanza kuhadisiana. Si unajua fulani naye alisema hivi kwamba una mademo wengi, naye fulani anasema unadanga mno, unatembea na mabwana za watu. Hapo nyinyi mmeshaelewana. Anayekuja kupata aibu ni yule fulani aliyekuwa analeta maneno. Sasa hii kitu imetokea kwa Majizo na Lulu. Tumebobwaja we, tumeongea we. Huyu amesema Vanessa, huyu akasema Lulu analizee tena amelibeba huko kwa sababu Lulu ameshazoea kutembea na watu wazima. Huyu akasema Majizo amerudi kwa Hamisa. Huyu akasema Majizo, familia ya Majizo inamtaka Gora Zuhura au Hamisa, wamtaki Lulu. Kila mtu akaongea lake. Kila mtu akaleta analoliona kwake ni sahihi. Lakini sasa mwisho wa siku Majizo amekuja kuwanyoshea watu mikono na kusema hapana ise. Haya wahusu, tafuteni saizi yenu. Yeye na Lulu si saizi yenu kabisa. Sijui anawaambia kina Hamisa, sijui anawaambia timu Hamisa, timu Zuhura au familia yake pia, au timu Lulu, labda wale waliokuwa wanasema kama Lulu anaonewa. Sijui tu ni kina nani ambao wanaambiwa. Lakini siku ya leo Majizo ameweza kuthibitisha rasmi kwamba yeye na Lulu wataendelea kuwa pamoja mpaka mwisho wa maisha yao. Wale watu ambao wamekuwa wakiweza kuwasemea maneno, wakiwadhihaki, wakiwatukana, amesema no, kwa maana size yako just like that. Hivyo tu, kwa maana size yako just like that. Usiingilie sikuhusu. Kwani wewe mapenzi yao yanakuhusu nini? Wacha nikupe story iko hivi. Majizo na Lulu wamekuwa ni wapenzi wa muda mrefu. Ni takriban kama miaka 3 hivi. Nakumbuka Lulu alipokea tuzo alikuwa mwaka 2016, alipokea kule nchini Nigeria. Ilikuwa nchini Ghana. Alivyoenda kule Ghana kuchukua ile tuzo, wakaanza kusema kwamba yupo na nani na mtu mmoja anamiliki kituo cha redio hapa Tanzania, ndio yupo naye nakwambia, ameenda naye kupokea naye tuzo sijui na nini na nini. Kuna baadhi ya picha wakapiga picha wakapiga pia na Majizo, akajaga kuziposti baadaye baada ya watu kujua kwamba yuko na Majizo. Watu wakawa na guess kwamba ni marehemu Ruge Mutahaba, wengine wakawa wanasema kwamba ni marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi. Kila mtu akanasema kwa upande wake, lakini kumbe alikuwa ni Majizo. Wameendelea katika mahusiano yao, mwisho siku ikaja ikawa sasa ile sio private tena kwamba eti nini kuficha, ikawa ni dhahiri, kila mtu akawa anajua kwamba Majizo na Lulu ni wapenzi. Maisha yameenda hivyo, lakini pia tukaja tukaona Lulu akapata matatizo. Alikuwa ashapata matatizo muda mrefu ya kuweza kumuua bila kukusudia marehemu Steve Charles Kanumba, lakini kesi ikaja ikarejeshwa upya kusikilizwa. Ikaenda mwaka 2017, hatimaye hukumu ikatoka. Nakumbuka ilivyotoka hukumu, akapelekwa magereza, amekaa kwa muda, hatimaye akatumikia kifungo chake. Mambo ya kifungo yakaja yakaisha. Mambo ya kifungo yalipoisha, kwanza kipindi kile yupo ndani, kutoka anasema wewe unamjua Majizo, unamsikia. Yaani Majizo akamvumilia Lulu yupo magereza, hicho kitu hakiwezekani wewe. Majizo anavyopenda vitu vitamu vitamu, haiwezekani. Wengine wakawa wanaenda mbali wanasema sio tu Majizo, mwanaume yeyote yule hawezi kuvumilia. Lakini hapa tuzungumze ukweli. Eti ni kweli wanaume? Eti kweli huwezi kuvumilia hata miezi 3 tu mwanamke wako akiwa letea amefungwa, amesafiri, au hata mwaka basi miezi 3 michache, hata mwaka unaweza kuvumilia kweli? Hebu niambie kupitia comment hapo chini. Sasa Kila mtu akawa anasema lake. Lakini Majizo ni kweli alisimama na Lulu, akawa anaenda kumuona magereza, anamposti kuonyesha bado anamthamini na kumjali na kuonyesha kwamba amemkumbuka kwa kiasi kikubwa. Siku zikaenda, mwisho siku tukaona Lulu akawa amemaliza kifungo chake, akarejea uraiani. Na alivyorejea tukaona anarejea tu, mara ikawa kwenye birthday ya Majizo bwana. Akamposti na kumwambia, akamwandikia waraka fulani hivi mrefu kwamba asante kwa kunionyesha upendo wa agape, wewe ni tofauti sijui nani na nini, Mwenyezi Mungu akutunze akuweke, wewe ni zaidi ya mwanaume kwangu. Akamwandikia caption fulani ya kumshukuru na kumthamini. Unajua mtu ambaye anakuwa na wewe hata wakati wa matatizo, huyo ni mtu mzuri sana kwako. Sio tu yule ambaye anakuwa na wewe unapokuwa una raha, upo katika furaha, basi naye ndo anakuwa naye karibu. Lakini unapopatwa na mitihani, matatizo, yeye anajichenga, yule si mtu mzuri kwako. Kwa hiyo kile kitendo cha Majizo kuendelea kusimama na Lulu, yuko kule magereza, anaenda anamuona, na miongoni mwa watu ambao inasemekana walimpigania, sababu Lulu hata kabla ya kumaliza kifungo kile ambacho alipewa cha miaka 2, alikaa kifungo cha nje. Baadaye akamaliza kifungo chake, na pia Mheshimiwa Rais, kuna msamaha Mheshimiwa Rais ambao ulikuwa umempitia. Kwa hiyo ni namna gani ambapo wanasemaga ile misamaha ni kama vile inakuwa imetengenezwa kwamba hata Mheshimiwa Rais anaposema natoa msamaha kwa wafungwa 20 au wafungwa 100, unakuta sasa wale watu wa magereza ndio wanaangalia atatoka fulani, atatoka fulani, atatoka fulani. Sasa pale katika kutoka fulani na fulani, waga watu wanasema kama vile kuna ule unani bwana, ujanja ujanja fulani hivi kwamba fulani bwana amefanya fanya hivi na hivi, sio zile bwana, afu yeye ndo anakuwa ametoka, ingawa saa nyingine hata hakustahili kutoka. Sasa Majizo pia wanasema kama vile aliweza kupigana katika njia hizo, Lulu akaweza kuwa sehemu salama. Kwa hiyo sasa alivyosimama na yeye vile, muda ukaenda, mwisho siku Majizo akaamua kumsurprise Lulu kwa kumvisha pete. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana hiyo hiyo, ilikuwa ni mwezi Septemba. Ilikuwa ni mwezi Novemba, akamvisha pete. Alivyomvisha pete kila mtu akasema yes, huyu ndio mwanaume. Yaani mwanaume ajali, umepitia magumu mangapi, umekuwa mjela jela, lakini amekuthamini. Lulu hakuweza kuamini ile siku, kama ukifuatilia hata zile post katika Instagram page ya Majizo. Yaani alishangaa mwenyewe kwa sababu ilikuwa ni kitu ambayo ilitokea bila kutarajia. Ulikuwa ni ubatizo wa watoto, kwani ubatizo wa mtoto wa Majizo anaitwa Francis, not anaitwa Caesar, pamoja na mdogo wake na Lulu ambaye anakwenda kwa jina la Eriki. Ndio alikuwa anabatizwa. Sasa ameenda pale kwenye ubatizo, mwisho siku Lulu akavishwa pete bila kujua. Alifurahi sana, hata ukiangalia katika ile video ilikuwa ni mtu fulani ambaye alikuwa kwanza yuko shocked, yani ameshangaa kwamba kitu kama hichi kimetokea kwangu. Wakaenda, tunakumbuka katika kuvishwa pete, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye ni rafiki mkubwa kabisa wa Majizo na ni mlezi wa ile familia ya Majizo na Lulu, akasema kwamba naomba kabla huu mwaka hujaisha basi iwe imepatikana ndoa. Basi watu wakasema tutarajie ndoa. Lulu akaa akiposti picha anaandika Lord to Francis and Liz. Tunajua Majizo anaitwa Francis na yeye anaitwa Elizabeth Soga, anajifupisha anajiita Liz. Kwa hiyo akiposti picha anasema kuelekea Francis na Liz Day, kwamba itakuwa ni harusi. Tukawa tunaenda watu tunaangalia tu zile caption. Bwana bwana. Mwaka ukaisha hakuna ndoa. Siku zikaenda, siku zikaenda. Hatimaye Lulu akawa katika ile Valentine Day yake, kwenye ule kuelekea Valentine, akawa kama vile amejitolea baadhi ya vitu katika nguo zake anaziuza ili kupata swadaka ambazo ataweza kupelekea watoto yatima. Akaita Save My Valentine. Katika ile Save My Valentine stories kaanza kutoka nyingi kweli. Anafanya hivi pia, mkae mkijua Majizo amempiga, juzi alipigwa kweli, hayupo na Majizo, Majizo alimvuruga. Stories zikawa nyingi sana mitandaoni. Mwisho siku tukaona katika ile Save My Valentine Majizo akamuunga mkono, akamsupport, akampost, watu wakasema Majizo huyu huwa anapenda kupiga wanawake. Ilivyopita kuna waraka fulani ambao Mange aliwahi kuandika akasema kiukweli habari kutoka katika familia ya Lulu, Lulu anapigwa sana na Majizo. Na mwisho wa siku huyu mtoto anakaa tu kwa Majizo kwa sababu Majizo anamsaidia, unaona, lakini anaumizwa kiasi kikubwa. Kila mtu anazungumza yake. Mwisho wa siku tukaja tukaona wakaanza tena kupostiana. Katika birthday ya Lulu, Majizo akumposti. Sababu posti ya mwisho ya Majizo ambayo aliweza kumposti Lulu, na hata hapa watu mwisho wa siku wakapigilia mstari, ni kweli hawa watu wameachana. Posti ya mwisho ya Majizo ambayo aliweza kumposti Lulu ilikuwa ni Machi 26, na Lulu amezaliwa Aprili mwezi wa 4. Kwa hiyo hakuposti tena mpaka amekuja kuposti leo. Watu wakasema huyu Majizo huyu, ina maana ameamua kweli kuachana na Lulu. Na posti ya mwisho ya Lulu kumposti Majizo ilikuwa ni Machi 24.
Umeona eh? So hapo katikati stories zikawa nyingi, lakini wataalamu wa mambo wanasema unapomvisha mwanamke pete, kisheria pete inatakiwa ikae kidoleni miezi 3, baada ya hapo inatakiwa kufuata ndoa. Lakini ukifuatilia kwa Majizo na Lulu ni miezi 8 sasa, mpaka leo hata harusi haijanukia, hata vikao watu inasemekana hawajakaa. It means kwamba Majizo alimvisha tu pete ili Lulu ajione yuko sehemu salama, lakini Majizo ni kama hana muda na Lulu. Wambea wakawa wanasema, watu wakawa wanasema yao, kila mtu anazungumza lake. So siku zimeenda, mwisho siku sasa ikasemekana kabisa wameachana. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi uliopita, mwezi wa 6. Stories zilikuwa nyingi sana kiasi kikubwa. Lulu akawa anasema yake, Lulu watu wakawa wanasema yao kwamba Lulu ameachwa, Lulu ameamua ku move on, Majizo amekuwa akimpiga mara kwa mara, ndo zikaanza kutrend zile stories za kwamba Majizo ana date na Vanessa. Siku zimeenda, mwisho siku Lulu akaja kuonekana ameenda katika hifadhi ya taifa ya Tarangire. Alivyoenda Tarangire akawa yuko peke yake, watu wakasema toka lini akaenda vacation peke yake? Akati huwa wanaenda wote. Hawa watu wameachana kweli kweli. Lulu akawa anaposti baadhi ya picha, haonekani yuko na Majizo. Watu wakasema wameachana. Kuna mtu mmoja alicomment katika post ya Lulu akasema kwamba Lulu, mimi nakupenda, naomba uniambie ukweli. Eti hizi stories za Majizo kutoka na Vanessa zina ukweli wowote? Lulu akamjibu, hata mimi sifahamu ndugu yangu, kwa maana ile kitu yake sitembei nayo kwa handbag. Akawe mjibu jibu fulani vile kibabe. Watu wakasema sawa. Ameenda kule amezurura, amezurura, siku anamaliza vacation yake kule, akaposti baadhi ya picha kama 4 hivi. Yupo na baadhi ya wadada fulani ambao alikuwa nao kule. Picha ya mwisho akaonekana yupo na mtoto wa Majizo. Sema baadhi ya watu hawakuweza kugundua kwa sababu watu wengi mtoto wa Majizo anataka kufanana kama vile na mdogo wake Lulu. Watu huyo wakakaa nayo kimya. Kuna mtu mmoja akacomment akasema, hivi kwa nini wanawake wakiachana na Lulu? Lulu aliandika caption fulani hivi ambayo alikuwa akiwashukuru Tarangire kwa muda ambao amekaa pale kwao, namna ambavyo ameenjoy. Sasa kuna mtu akacomment pale chini akasema, hivi kwa nini wanawake wakiachana na watu wao huwa wanaonyesha furaha always hata kama wana maumivu? Lulu akamjibu, kwa sababu wanakuwa wame next na wanafurahia kupunguza waiting list. Imekaaje hiyo? Ni kama vile alimjibu jibu fulani vile kiwaki. Sasa baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba haki ya Mungu mtu akiacha watu not haki ya Mungu toa. Wakawa wanasema mtu akiacha basi anajiona yuko anaringa ringa, anaweza kajibu anachojisikia. So Lulu akaa akijibu majibu ambayo anaona kwake yako salama. Lakini mwisho siku sasa Majizo jana aliposti picha akiwa na mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni mzazi mwenzake. Tufahamu kwamba Majizo na Hamisa wana mtoto anaitwa Fantas. Kwa akamposti yule Fantas afu akaandika kwamba akicheka na mwanya in does baba voice. Yule mtoto wake wa kike huwa na mwanya. Kwa hiyo kama amemwandikia vile comment hizo kwa pale kwamba oh, umerudi kwa Hamisa, kwa sababu stories zilikuwa zinasemekana amerudi kwa Hamisa. Comments zikawa ni nyingi. So inaonekana kupitia zile comments zimemchafua sana Majizo. Leo amethibitisha yeye na Lulu ni mpaka mwisho wa maisha yao. Ameposti picha fulani ambayo ni ya kuchora, amechorwa yeye na Lulu afu akaandika hivi, komaa na size yako just like that. Komaa na size yako just like that, kwamba mtasema maneno, mtafanya nini, fanyeni yanayowahusu. Yeye na Lulu kuachana maisha. Kwa hiyo ndugu yangu, wapenda nao wakigombana, shika jembe ukalime. Ikifika siku wakipatana, ndugu yangu beba kapu mapema kavune. Ukiingilia ya wapenzi, sijui mke na mume, wapenzi sijui wa chumba, utalala mlango wazi. Majizo ameamua kama kuwafunga watu midomo. Kwa hiyo inasemekana soon wanaenda kuwa mke na mume, na hiyo ndio taarifa ambayo mimi nilikuwa nimekuandalia kukuletea ndugu yangu. Nisifaidi peke yangu ubuyu huu mtamu mtamu ambao umetrend sana kule Instagram, tuweze kukupata wote. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ukiwa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Karibu tena.